Zaidi niseme kwa nini tumeshiriki ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwa sababu ya wale hawa jamaa hawa waliovaa hizo jezi nyeusi. Golf ina ka ora ka nani ka ni mchezo wa watu fulani fulani. Sasa Morogoro tunataka tupeleke message kwamba Gymkhana Club na organizers wa Golf Open tunajielekeza kwenye jamii ili kupata mabingwa kesho wa Tanzania na you never know, tunaweza kupata among the best world golf rankers wakatoka humu, tukasema walianzia Gymkhana ya Morogoro na kwenye juniors walishiriki kwenye Morogoro Golf Open. Kwa hiyo kwenda mbele, ofisi ya mkuu wa mkoa itashiriki sana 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 na idara za michezo ya mkoa na halmashauri mbalimbali ili kuhamasisha kwa nguvu sana watoto kama hivi hawa waje na tuwawekee siku maalum na tuwatengenezee na vifaa vyao, na kwa maana hiyo napeleka message kwa sponsors kwamba tunaomba tupate sponsorship ya equipment ya junior golfers ili watoto kama hivi wakija wa swing the balls na nini, na you never know, we'll pick up talent from the girls and the boys humu na in the next 10 years tunaweza tukawa na golfer among the top 10 golfers in the world. Kwanza golf course ya Morogoro ni golf course nzuri, katika golf course nzuri za Tanzania, nadhani katika zile tano bora Tanzania nzima na hii imo. Lakini hii ina unique scenario ya kwamba surrounding environment yake ni very beautiful. Na temperature yake, climate na everything about Morogoro Golf Open is very beautiful. Lakini nawashukuru watu kama TANAPA, tumeanza kuzungumza nao na wamenung'unika kwamba sikuwashirikisha mapema, lakini walitaka kuoanisha Morogoro Golf Open na Mikumi na Udzungwa, kwamba maybe katika siku moja after or during the competition, wakati wa mashindano tuka break off, watu wakaenda Mikumi, na hiyo pia ikawa ni attraction ya kuleta golfers wengine wengi zaidi. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa itaendelea kushirikiana na Gymkhana na organizers na wadau wote nyinyi ili kufanya mashindano ya mwaka kesho yawe makubwa sana zaidi kuliko haya. Lakini pia tungependa, nilikuwa nawauliza hawa kwenye mashindano makubwa ya Tanzania ya golf, hawakutaja Morogoro Golf Open. Kwa hiyo dhamira yangu ni kwamba mwakani sasa, wakati tunafanya assessment, tunafanya tathmini ya mashindano makubwa ya Morogoro ya msimu ya Tanzania, basi tuseme wakitaja ulimi wao uwe mwepesi kusema Morogoro Golf Open.
Kama unavyosema mashindano yameanza leo baada ya ufunguzi. Kwa hiyo tuna siku tatu za kuwepo hapa za mashindano. Yeah, then Jumapili tutamalizia kwa ajili ya prize giving na walioshinda wapate zawadi zao.
Mkakati gani kwa katika kuhakikisha mnakuza vipaji vya watoto?
Watoto kama unavyoona Morogoro peke yake hapa tuna watoto zaidi ya 27 kwa sasa ambao tunaanza kuwafundisha, na kuna wengine ambao wako kwenye level ya kuanza kushindana kwenye nani za watoto. Lugalo pia wana mkakati kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kuna mashindano ambayo watoto wote tunawajumuisha ikiwa mashindano haya makubwa ya tuseme ya opens, lakini pia tuna mashindano ya watoto specific kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunajaribu kwenda kwenye shule, tunajaribu kwenda mtaani, na labda ni wito kwa wazazi ambao wako maeneo Morogoro hapa waje wajaribu waone, na pengine labda kwa hawa ambao tunawafundisha sasa na zawadi ambazo tutazipata itakuwa balozi kwa watoto wengine ambao watakuja kucheza.
Naitwa Godfrey Maisha Sambo, nacheza gofu ya Morogoro Open na ninapenda sana kucheza gofu kwa sababu inakuza maisha yangu na naweza kukuza kipaji changu, naweza kufika mbali katika maisha yangu, na ndio maana naipenda gofu.
Wapende michezo kama hii na sio tu golf, hata michezo mingine, maana itawaweka busy zaidi.